Mkuu wa shule ya Tarime Sekondari, walimu, mwalimu wa michezo Mwalimu Shigela, Mwalimu Bilgeti na walimu wengine na wanafunzi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Ni Foundation ambayo ni taasisi iliyoko chini ya mkurugenzi wake ambaye ni Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa viti maalum mkoa wa Mara. Niseme tu kwamba imependeza siku ya leo tarehe 7 ya mwezi wa pili mwaka 2025 nimeweza kufika shuleni hapa nikiwa namwakilisha mkurugenzi wa taasisi ya Matiko Foundation kwa ajili ya kuweza kukabidhi hundi hii ya fedha, lakini pia ikiwa imeambatana na fedha taslim shilingi milioni 5 ambazo ni fedha kwa ajili ya ufadhili wa mashindano ya UMITASHUMITA na UMISETA. Na fedha hizi niseme kwamba tarehe 28 ya mwezi wa kwanza mwaka huu 2025 taasisi ya Matiko Foundation tulipokea barua kutoka shule ya sekondari Tarime hapa ikiwa inaomba ufadhili wa hizo fedha kwa ajili ya ukarabati wa viwanja vya michezo vitakavyotumika kwenye mashindano hayo ambayo yatafanyika kimkoa ndani ya shule ya sekondari ya Tarime. Kama ambavyo Mheshimiwa Esther Matiko ni mwanamichezo, ni mdau wa michezo na hajawahi kurudi nyuma, hata nyinyi mnafahamu. Mmetushirikisha baadhi ya mambo mengi tu hapa shuleni ikiwa ni pamoja na michezo, na hivi majuzi tu mmetoka kumalizia ile programu yenu ya Division 1 ya pointi 3, inawezekana ile tunasema Mama Samia Scholarship, si ndio? Mheshimiwa mbunge aliweza kuwapatia kile ambacho mliomba ikiwa ni pamoja na mbuzi na zile kreti za soda zote nilizifikisha. Kwa hiyo ninaamini katika taaluma yenu ambayo mnaipata shuleni hapa, lakini pia bado mnaendelea kujijenga katika taaluma ya michezo. Niseme tu kwamba milioni 5 hizi kwa taasisi ya Matiko Foundation imekuwa ni faraja kwetu, tukiona kwamba mashindano haya ya kimkoa kuletwa ndani ya halmashauri ya mji wa Tarime ni fursa mojawapo kwa watu wa Tarime. Kwa hiyo tumeona tushirikiane na nyie kwa ajili ya kuhakikisha tunaboresha viwanja vyetu vya michezo ili hata wageni wanaokuja hapa basi pale watakapokuwa wanaondoka tuamini kabisa wataondoka na sifa ambazo ni nzuri kutoka shule ya sekondari ya Tarime. Kwa kumalizia tu niseme tu kwa niaba ya taasisi ya Matiko Foundation tuwapongeze kwa maandalizi ambayo mnaendelea nayo, lakini vile vile tuwatakie kila laheri, tukiamini kwamba namna ambavyo sisi tumeonyesha ushirikiano kwa kuchangia kile ambacho mnakwenda kukifanya, basi na nyinyi mtakwenda kuonyesha umaridadi, mtakwenda kuonyesha ushindani na mtakwenda kuonyesha kwamba basi halmashauri ya mji wa Tarime sisi ni washindi katika michezo. Kwa hiyo kuanzia UMITASHUMITA mpaka UMISETA tunaamini tutaondoka na vikombe katika michezo yote. Kwa ufupi tu nipende kukabidhi kiwango hicho cha fedha kwa mkuu wa shule. Kama nilivyosema, tumekuja kukabidhi kiasi cha shilingi milioni 5 kwa ajili ya maandalizi ya mashindano hayo yanayokwenda kuanza mwezi wa 4. Ukiangalia muda uliobaki kwa kufanya maandalizi na mazingira yetu haya jinsi yalivyo, tunahitaji kuwa na kasi ya ajabu. Kama tuko 5G basi sisi inabidi tujiongezee tufike kwenye 6G. Kwa hiyo mkuu wa shule, hizi ni milioni 5 kutoka taasisi ya Matiko Foundation, napenda kukukabidhi ili kusudi muweze kuendelea na mchakato ambao uko mbele yenu. Asanteni sana na kuombeni mpokee kiasi hiki cha fedha.
Naitwa Mwalimu Maro Chenge, mkuu wa shule Tarime Sekondari. Binafsi na kwa niaba ya taasisi ninayoisimamia Tarime Sekondari, ninakushukuru sana mwakilishi wa Mheshimiwa Esther Matiko na foundation yake ya Matiko Foundation. Kubwa zaidi mimi namshukuru yeye kwa sababu ameguswa Na si kuguswa tu, inaonekana na yeye pia ni mdau wa michezo, kwa sababu na sisi tumeshuhudia katika viwanja vyetu vya Tarime Sekondari kuna mashindano yanaendelea. Kwa kumbe hatukukosea kuomba kwa Matiko Foundation. Kwa Mungu ambariki sana kwa hiki alichokitoa, lakini na ninyi mliosogeza barua yetu mpaka kufanikiwa, tunawashukuru sana. Kwa niaba ya shule naomba niseme yafuatayo. Kwanza kabisa tunafahamu michezo ni afya, michezo ni ajira, michezo ni ushirikiano, michezo ni undugu. Kwa amegusa mahala sahihi. Tunaamini sasa vijana walionizunguka hapa, hii fursa walioipata, kwa sababu tunaenda kutengeneza viwanja vya kisasa hasa basketball. Kwa vijana mnaonisikiliza hapa, kwa maana wanafunzi wetu, mnaona Marekani mpira mchezo unaowalipa ni basketball. Kwa hiyo tunaenda kujenga ule uwanja wa kisasa na kuboresha baadhi ya viwanja vingine. Kwa hiyo hiki tulichopewa tutahakikisha shilingi haidondoki na mrejesho mheshimiwa atauona, na kama ulivyosema na ninavyoamini vijana wetu hawawezi kutuangusha. Kwa wenyeji tulionao, kwanza ninaamini wachezaji wengi watatoka Tarime Sekondari, hilo la kwanza. Lakini taifa, kama hatutapeleka shule nzima, basi ni robo tatu ya shule nzima. Tulikuwa tunaenda, kiongozi na ndugu zangu, tulikuwa tunaenda Tarime, chuo cha walimu Tarime kwa ajili ya basketball, handball. Sasa hatutaenda kwa sababu tumeomba ufadhili na tumeupata, tunaenda kuimarisha viwanja vyetu. Tarime Sekondari ni taasisi kubwa, kwa hiyo kwa hiki tulichokipata tutaenda kufanyia kazi zaidi sana. Nawashukuru sana, Mungu awabariki sana.
Kwa majina naitwa Elias Silivini Segeja, ni mwanafunzi katika shule ya Tarime Sekondari kidato cha tano combination HGE. Sisi kama wanafunzi tunamshukuru Mheshimiwa Matiko kwa mchango aliotupatia ili kuweza kuboresha uwanja wetu, kuendelea na michezo ili kuweza kulihakikishia taifa kwamba tunaweza na tutashinda katika UMISETA mwaka huu. Lakini pia tunashukuru kwa yote, bali yote haya kwanza tunaamini kwamba tutafanikisha katika kulitekeleza lengo letu sisi kama wanafunzi wa Tarime Sekondari kuifikia division 1 ya pointi 3 ili kuichukua scholarship ya mama. Asante sana.
Kwa majina naitwa Thomas Paul Chuma, mwanafunzi wa kidato cha sita combination ya CBG Tarime Sekondari. Kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa Mwalimu Mkuu ambaye ni mwalimu wetu wa shule ya Tarime Sekondari au Tarime High School. Cha kwanza kabisa nampongeza Mheshimiwa Esther Matiko, ameweza kutusaidia sisi wanafunzi kuweza kutimiza malengo yetu ya michezo katika Tarime Sekondari na wanafunzi pia kwa ujumla.
Kubwa zaidi pia nimshukuru mheshimiwa, kiukweli amekuwa ni mtu anaitika, lakini zaidi pia niwashukuru na ninyi wasaidizi wake, kwa sababu ninyi ndio mnaopush. Huenda hii barua yetu ingefika, kwa sababu tunajua mna mambo mengi, kuna mashindano yenu yanaendelea, na ni ufadhili mkubwa sana tumeona. Kwa huenda mngeweza mkasubiri mpaka huenda mashindano yaishe, lakini mkaona udharura wa tukio letu ni muhimu na mkatupa kipaumbele. Kiukweli tumefarijika sana, tunashukuru sana. Niwaahidi kwamba sisi tutaendelea kushirikiana na foundation ya mheshimiwa, lakini na mheshimiwa kwa ujumla, na kila hatua ambayo utafanya kulingana na ufadhili huo ni budi tu na ninyi mkafahamu, kwa sababu lengo letu na dhamira ya nchi yetu ni kwamba kuunganisha watu kupitia michezo, na ni sehemu naamini ya ambao mheshimiwa aliahidi, kwa sababu alituahidi kutujengea uwanja mkubwa na wa kimataifa. Kwa kama ameguswa na hiki, nafikiri tu sisi tunashukuru sana, lakini pia msituchoke pale ambapo pengine tutakuwa tumepelea au ile ahadi yetu basi isiwekwe chini. Sisi ni watu wenu, tunazidi sana kuwaomba na tunashukuru sana kwa huu msaada wenu, ni mkubwa mno, msije mkafikiri ni sehemu ndogo. Kwanza umekuwa na moyo wa utoaji,
Na huu moyo usiishie tu kwa hili au kwetu sisi, muendelee kuwa tu na huo moyo wa kusaidia na mahala kwingine. Heri sana, nawakaribisha sana kwenye taasisi yenu, taasisi ya Tarime Sekondari, sababu ni taasisi ya umma, ipo kwa ajili ya kila Mtanzania. Kwa baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru na nizidi sana kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu, pale mlipotoa basi aongezee zaidi. Asanteni sana.